Bwana Robert Frank, unakubali kumwoa Bi Anna Danson awe mke wako katika shida na raha, taabu na maradhi, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali, na mbele ya umati huu ninakiri kwamba nitamtunza, nitamlinda na kuwa katika maisha yake siku zote, na namwomba Mwenyezi Mungu akapate kunisaidia. Nawe Bibi Anna Danson, unamkubali Bwana Robert Franklin kuwa mume wako katika shida na raha, taabu na maradhi, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali, na mbele ya umati huu nakiri kwamba nampenda Robert Franki kwa moyo wangu wote na niko tayari kuishi na yeye katika vipindi vyote vya maisha yangu. Na Mwenyezi Mungu, naomba pia uweze kunisaidia.
Kwa mamlaka niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu na kuunganisha wewe Bwana Robert Franklin pamoja na Bi Anna Danson kuwa mume na mke katika vipindi vyote. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kuifanya ndoa yenu ikapate kuwa ya baraka na mkapate kuwa mfano wa kuigwa na watu wengine. Basi Bwana Robert, unaweza kumbusu Bibi Anna.
Oh, wow. Nimejisikia vizuri sana juu ya Robert. Ama kweli mapenzi ni mazuri. Sam, umemwona mwanangu jinsi alivyopendeza? Umemwona mwanangu sasa amekuwa mtu mzima. Umemwona rafiki yako namna ambavyo ameongea bila kuwa na wasiwasi kabisa. Kiukweli, nimefurahia sana. Nimefurahi kuona mwanangu leo akikiri kwa kinywa chake kumpenda msichana.
Kiukweli ni siku nzuri sana. Nimetamani ingekuwa ni sisi. Sio kwamba namwonea Robert wivu, lakini kwa kweli Latfa, nimetamani tungekuwa ni sisi tumesimama pale mbele na tunatamkiana yale maneno ambayo Robert na mke wake walikuwa wanatamka. Ni siku ya faraja, ni siku nzuri, ni siku ambayo inaleta matumaini mengi. Ama kweli mapenzi ya kweli yapo na mapenzi ya kweli yanaishi, na sisi bado wakati wetu ambao utakuwa ni hivi karibuni.
Asante kwa mapenzi yako, asante kwa kunijali, asante kwa kuniweka mbele na kunifanya nikajisikia mtu ambaye nina umuhimu katika maisha yangu. Sam, najua unatamani sana siku kama hii ya leo iweze kutokea kwetu. Usijali, kila kitu kitatokea, kila kitu kitakuwa sawa, na pia tutaoana, tutakuwa wenye furaha, kwa sababu naamini mwanaume niliyekuwa naye ni mwanaume kati ya wanaume.
Nafurahi sana ukiwa unanifikiria hivyo Latfa. Unajua mwanzoni ulikuwa unaogopa, lakini sasa hivi naona umuhimu ambao niko nao katika maisha yako. Naona namna gani unavyonipenda kwa dhati nikiyatizama macho yako. Nikiangalia katika kila kitu, najiona mimi kama mwanaume wa thamani. Latfa, siku hii ya leo imenikumbusha pia ni kiasi gani ninakupenda zaidi. Nawatakia kila laheri kina Robert, lakini na ninawashukuru pia kwa kutufungulia njia.
Yaani Robert kweli ameoa, amemuoa ndugu yangu. Hebu angalia watu walivyopendeza. Na mimi nimeenda hadi kukopa pesa ili niweze kuvaa gauni. Gauni ambalo hakuna mtu yeyote hapa ambaye hata amenitizama. Sijapata hata bwana wa maana. Yaani mimi niko na yule. Yaani sasa nitafanyaje? Nasikia uchungu. Ana amekuja kupata mwanaume ambaye nilimtamani katika maisha yangu yote. Nilitamani aweze kunioa. Leo mimi ndo nimekuwa kama yani kigagula mbichi. Nimekaa na gauni na buruta huku na kule mpaka hata nashindwa kutembea. Afu ameolewa mwingine. Nilidhani hata angeniangalia kaona uzuri wangu. Lakini amepepea, yani amepepea kama upepo.
My friend, my good friend, kwa kweli umependeza. Siku yako imekuwa ni nzuri. Nimefurahi namna ambavyo watu wamevaa simple lakini wamependeza. Nimefurahi jinsi ambavyo kila kitu kimeenda vizuri. Ana, ikawe heri, mkapate kufurahia na kufarijika, mkapate kuwa na tabasamu kila siku katika maisha yenu. Kiukweli
Mimi nimekuonea raha. Natamani pia wakati wangu ufike.
Na kuombea siku yako iweze kufika, na nakuahidi itafika hivi karibuni. Lakini pia mimi niseme kitu kimoja. Nashukuru kwa kuwa na mimi katika kila kitu. Nashukuru kwa kunitia moyo. Nakushukuru sana rafiki yangu. Ni marafiki wachache ambao wanaweza kukushika mkono na kuhakikisha kwamba unafika kule unakotakiwa kufika. Rafiki yangu, nakushukuru. Asante. Hakuna haja ya kukaa kwa uchungu. Naelewa kwamba siku yangu itafika. Nilikuwa nasema tu kwa kuwa na furaha ambayo niko nayo. Nimeona leo mapenzi jamani. Yatima wa mapenzi tulikuwa tujui tukumbatie nini. Sijui tukumbatie miti, sijui tukumbatie nini. Lakini kwa kweli nimefurahi. Inabidi uwe na furaha. Furahia siku yako. Kila mtu amependeza. Imekuwa ni harusi nzuri sana ya watu waliopendeza na wenye tabasamu. Hata wale ambao hawakutaka kuwa hapa lakini walikuwepo. Mimi nimekuwa na furaha zaidi kwa sababu wote niliotarajia kuwaona nimewaona. Nimefarijika sana. Kiukweli nimevutiwa. Nilikuwa sitarajia hata kumuona mama mkwe wangu, lakini amekuja. Na nashukuru Mungu ametabasamu. Nilijua muda wote angekuwa tu na makasiriko. Lakini cha kushangaza ameweza kutabasamu. Ameweza kuficha chuki yake dhidi yangu. Hicho ndo kikubwa kilichotokea leo.
Wewe kwa nini jamani unapenda kunifanya mimi niweze kukasirika? Kuna maana gani ya wewe kuanza kuniita majina ya ajabu ajabu mbele za watu? Tayari umeshalewa, pombe ulizokunywa zimekutosha. Hebu nenda nyumbani kwako jamani. Si una familia yako ina pesa? Sasa unachokaa na kunizongazonga ni nini? Niliambiwa nizaliwe kwa sababu ya kuja kukusaidia. Kama wewe maisha yako mwenyewe yalikuwa ni ya upuuzi, huna chochote ambacho chenye faida katika maisha yako, ulitaka mimi nifanye kitu gani? Hebu jamani, ondoka.
Yaani umeniita hapa nje ili uje uniambie upumbavu wako. Kuna jina ambalo mimi nimekuita ambalo ustahili kuitwa. Wewe ni mwanamke mchoyo, kila mtu anajua, hata mume wako anajua una mkono wa birika. Mimi nilichofanya tu ni kuweza kutoa unafiki na kuweza kukuita majina unayostahili. Ye? Umekasirika eti?
Wewe na hicho kichwa chako kama pera usichosikia ni nini? Nimekwambia sitaki kuitwa majina ya ajabu jamani. Mimi niko hapa kama mama wa mtoto wangu. Unakuja kuniita majina ya ovyo ovyo. Aliyekualika kwanza kwenye hii sherehe ni nani? Na hiyo ming'ao uliyovaa ilikuwa ni harusi ya mwanao? Unataka kuleta ujinga hapa? Pombe tulizokupatia zimeshatosha. Niwe na mkono wa birika au mkono wa bakuli au mkono wa kikombe, hiyo sio kazi yako.
Unajua mimi sijui hata unachopata hasira ni kitu gani. Unapata hasira kwa mimi kukuita mkono wa birika, au unataka nikuite mwanamke mchoyo, au unataka nikuite mwanamke ambaye kila wakati amekasirika, hana furaha katika moyo wake? Mimi watoto ninao na wana pesa. Hivi unajua yule mwingine ameajiriwa kwenye kampuni likubwa na ameweza kuleta miradi mingi. Wewe una kitu gani? Unamiliki nguo ulizonunuliwa na yule mwanaume. Yule mwanaume alikutoa kwenye shida, angeamua kukuacha hapo, ha? Watu wasingekujua hata hivyo kwa haya mavazi ya bandia uliovaa.
Hebu nitokee hapa na kichwa chako kama sanamu. Unataka kuniletea ujinga hapa? Dudumizi wewe.
Naomba unielewe daktari, mimi hii mimba sitaki. Sitaki kabisa. Siwezi kulea mtoto sasa hivi. Mimi mwenyewe natafuta kwa kujilea. Eh? Huyo mwanaume mwenyewe aliyenipa mimba simjui. Unataka niendelee kuweka hii mimba? Alafu baba mtoto atakuwa ni nani? Ngoja nikwambie daktari ukweli. Mimi biashara ninayofanya ni ya kuuza mwili. Nilisahau tu kuweza kumeza dawa zangu. Na ndio maana nikaweza kunasa ujauzito. Mimi siutaki hata kuusikia. Naomba kama inawezekana sasa hivi, hebu nitoe sasa hivi, siutaki.
Unawezekana unayoyasema uko sahihi, lakini hebu angalia riski ambayo iko hapo. Tayari umeshatoa mimba nyingi sana, na wewe bado binti mdogo. Iwapo ukiitoa ujauzito, hautakuja kufanikiwa kabisa kuweza kupata mtoto, kwa sababu mayai uliokuwa nayo ni machache na bado kizazi kimekuwa ni chepesi.
Sasa mimi niseme kitu kimoja. Hapa katika hii hospitali hatuwezi kukutoa ujauzito. Sisi tunatibu, hatuharibu. Labda ikitokea sababu ya msingi.
Mbona daktari unakuwa kama na kichwa kigumu? Unataka ujauzito? Unataka nikupatie wewe? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutibiwa. Mimi ndo mwenyewe nimesema kwamba sitaki huyo mtoto. Kama nitapata mtoto baadaye ama sitopata mtoto, hilo sio jukumu lako. Huruhusiwi kabisa kuweza kuingilia maisha yangu binafsi. Ninachotaka ni ujauzito uweze kutoka. Hakuna mahali popote ambapo naenda na ujauzito. Tafadhali naomba unielewe. Naomba unielewe jamani. Sijui niseme kitu gani uweze kunielewa, lakini siutaki.
Sikuelewi hicho unachozungumza, lakini siwezi kukitekeleza. Tena kwa binti mdogo kama wewe. Unaweza kutafuta hospitali yoyote ambayo itafanya hilo swala, lakini sio mimi Damien. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Najiamini, naamini kazi yangu ninayoifanya. Kama kuna mtu mwingine ambaye atakubali kuweza kufanya hicho unachotaka, well and good, lakini hatakuwa ni mimi. Nadhani umenielewa msimamo wangu uko wapi binti. Mimi ninatibu, siharibu kitu ambacho ulienda kukitafuta mwenyewe. Yaani mamangu amenifungia nje eti kwa kwenda tu kula mchele. Unaweza kuamini eti nimegonga na kumbe nimeita. Wapi afungue wapi? Yaani kama si wewe Mangi, ningelala nje. Sijui hata ingekuwaje. Yaani mama yangu ni hasira tu aliyokuwa nayo. Nashukuru Mangi kwa kunifungulia mlango na kunilaza hapa.
Nikuulize wewe Mansunu, na kichwa kizuri kweli? Ulienda kubeba lile gauni lote mzigo. Umefika hapa hata gauni lenyewe kubebeka libebeki. Ulikuwa unaolewa wewe? Sasa kama unaishi maisha ya kuigiza, unataka maigizo. Hilo ndo gauni ulitaka mimi nikanunue? Kwamba wewe ulikuwa unaolewa, harusi ilikuwa ni ya kwako. Harusi ni ya ndugu yako, anaolewa ndugu yako. Lakini wewe umeishikia kibwebwe kama vile ilikuwa ni harusi yako. Hapo ndo unaponishangaza zaidi. Hata ningekuwa ni mimi mama yako. Shukuru Mungu nilikuonea huruma.
Hivi Mangi, ulitaka niende kwenye hiyo harusi nikiwa nimechukiza? Yaani kila mtu aniangalie mimi kama vile ni fukara. Yesu, siwezi kuweza kuruhusu kabisa watu wakaniangalia kwa jicho la ufukara. Siko tayari kabisa kuweza kuwaonyesha watu kwamba mimi ni fukara. Mangi, inabidi utafute pesa. Mimi nalindwa na kutunzwa na pesa. Mangi, pesa sio hizo ndevu ambazo uko nazo. Inabidi uumize akili jamani. Harusi yangu nataka nivae. Tena nivae kuliko maelezo.
Isiwe mwanamke usije ukanipangia maisha. Usinipangie maisha kabisa. Wewe kama kuna mwanaume wako umemtengeneza katika akili yako, nenda akakuoe. Lakini mimi sitopoteza nguvu zangu eti kuja kuhangaika eti nakuja kumhangaikia nani Mansuni. Unanisikia vizuri wewe Mansuni? Kama unataka kuwa na Mangi, huyu ndo Mangi ambaye niko mimi. Nafanya kazi mochwari na ninafurahia kazi yangu ninayoipata. Napata pesa yangu, sijaiba kwa mtu, nafurahia hiyo kidogo ninayoipata. Hivyo vikubwa unavyovitaka, mimi sina. Naenda katafuta wa kukupa.
Hivi we Mangi, we ni mtu wa namna gani? Yaani kabisa unaweza kuniambia maneno kama hayo? Mangi, unawezaje kusema maneno ya hivyo? Yaani wewe mwanaume jamani ni wa ovyo.
Sasa hivi Mansuni, naomba utoke nyumbani kwangu. Umelala sana. Rudi kule kwa mamako mwenye kichaa kama wewe.
Dada, tafadhali naomba usinifukuze. Najua tumekukosea sana mimi pamoja na mama yangu. Najua wakati mwingine tulikuwa tunakusemea maneno mabaya. Lakini dada, tafadhali naomba unisaidie. Mama kule nyumbani hali yake sio nzuri. Hata tuweze kumpeleka hospitali. Presha imepanda. Tafadhali naomba unisaidie. Sijui mahali ni wapi pa kumpeleka. Ananipa ugumu. Hatuna chochote ndani. Na jana hakuniacha na chochote. Nelson, sasa hivi ndo umejua mimi ni dada yako? Hukuwahi kuniita dada hata siku moja. Ulimfuatisha yule mama yako kila kitu anachokisema. Na hukujaribu hata dakika moja hivi kuwa karibu na mimi. Uliniita majina mabaya. Mimi ni mweusi, mchafu, mtu wa laana. Mmeniita majina mengi sana. Na wakati mwingine nilikuwa nanyimwa na chakula na mama yako. Sikuona juhudi yoyote ambayo ulioifanya. Umewezaje kuja kuniambia nimpeleke mama yako yule mwenye roho mbaya hospitalini? Nawezaje? Najua tulikukosea dada, lakini hatuna mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia. Kaka sijui yuko wapi. Alisema anaenda kutafuta maisha na hajarejea mpaka leo hii.
Sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia. Nisamehe dada, hebu sahau yale yote ambayo tumeyatenda. Fanya kama binadamu wa kawaida kuweza kumsaidia mama. Nimejaribu kuwaita majirani, nao wamekataa. Tafadhali dada, hali yake ni mbaya, naomba twende ukamuone, utamwonea huruma.
Huruma niliyokuwa nayo ni ile niliyofukuzwa mimi na kuja kutafuta maisha. Nashukuru Mungu kwa alivyonipiga teke, sio kwamba alikuwa ananitengenezea maisha mabaya. Hapana. Alinipiga teke na nikaelekea sehemu ambayo ni salama. Na ndio maana niko hapa leo hii. Sikiliza nikwambie Nelson, nenda katafute mtu mwingine wa kumsaidia mama yako. Mimi sitoweza kumsaidia mama yako. Tafuta nambari za simu, mpigie kaka yako aweze kurejea nyumbani na kuja kumtizama mama yako. Naomba utoke kwenye duka yangu, waingie wateja niweze kuwahudumia. Hatuwezi kufanya mazungumzo kama haya hapa.
Dada, ona huruma. Dada, nisaidie.
Mama tafadhali, najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, lakini bado sijafanikiwa kupata hiyo pesa yako. Umenifungia mlango, nashindwa kuingia ndani hata kwenda kubadilisha nguo. Tafadhali mama, nitapata hiyo pesa. Nipatie mwezi mmoja tena niweze kuhangaika na kuweza kuipata. Mama, tafadhali, hali yangu ni mbaya na sijui hata niseme nini. Umefungia hata ile 200 ndogo ambayo nilikuwa nayo ya kwenda kununua maandazi, umeifungia.
Sasa nisikilize nikwambie, utaenda kutafuta mahali pa kuishi. Katika nyumba yangu ile ni nyumba ya wapangaji. Sikuleta pale eti mtu aje akae tu kama vile ametoka sijui kwenye hekalu. Wewe sikiliza nikwambie, utakapoleta pesa yangu ndipo nitakapofungua ule mlango. Usipoleta pesa yangu ndani ya mwezi mmoja, vitu vyote nitaviuza, na bado kwa zile takataka zilizoko kule ndani zitakuwa zijanilipa pesa yangu. Umenisikia vizuri? Naomba uondoke.
Kiukweli nimeshahangaika sana, sio kwamba sitaki kukulipa pesa yako, lakini kila ninapokanyaga hola hakuna mtu ambaye anataka kunipa pesa kwa wakati huu. Lakini kuna huyo mmoja nimeongea naye, ameniambia niweze kusubiria kidogo na atanipatia. Mama, hebu nivumilie, nipe muda, nipe nyakati, na ikishindikana basi mimi nitakubali uweze kuuza hivyo vitu vyangu, nitatafuta mahali pa kwenda, lakini huwezi kunifukuza wakati huu. Nitaenda wapi? Sina mtu yote ambaye atanihifadhi kwa sasa.
Kazi ya kukaa katika nyumba za watu hamlipi pesa na hamjui ni wapi mtakapotoa pesa. Kwanza nilipangishaje mtu asiyekuwa na kazi? Kazi yako ni nini? Ama ni umaraya tu umekuja kufanya hapa? Sasa sikiliza nikwambie, hiyo mlango sifungui, na ukitaka kwenda mahali popote nenda, mkataba upo. Unakuja kukaa katika nyumba za watu, unategemea mimi nipate wapi pesa? Au unafikiri na mimi ni malaya kama ulivyokuwa wewe? Sinileta ujinga hapa, naleta upumbavu kwenye nyumba za watu, mnakaa tu mnakaa ndee, hamna kitu chochote mnafanya.
Mama, nisaidie kama mwanao.
Mama mwenye nyumba, nilikuambia huyo mdangaji hukunielewa. Amekupiga na chuma kizito, hana chochote huyo, na wakumdangia mwenyewe ameshindwa. Naona alikuwa anamdangia mume wangu kashindwa. Fukuza hiyo takataka huko.